Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION katika kuyafanya maisha yaendelee kama kawaida, kama ambavyo tunakuwa tunapanga. Unaambiwa kwenye maisha kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza na kuendelea kujitokeza kila inapoitwa leo. Na miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakijitokeza, basi unaambiwa tarehe na siku zenye mfanano wa kuzaliwa kwetu huwa unajitokeza kila mwaka. Wakati mwaka huu tukiwa tunaumalizia mwaka 2020 na tukiwa mnamo mwezi wa 11 mwaka 2020, unaambiwa producer maarufu kutokea kwenye kiwanda cha mziki cha upande wa WCB, namzungumzia LIZER, ameweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, ambapo yeye na jamii nzima ya WCB wameweza kujumuika pamoja katika kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa. LIZER akiambatana na mke wake kipenzi chake, lakini pia LIZER akiambatana na moja kati ya watu wa muhimu kwenye industry ya muziki wa Tanzania, namzungumzia DIAMOND_PLATNUMZ, wameweza kuipata airtime ya kuweza kusherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, ambapo wote kwa pamoja wameweza kufanya sherehe hiyo iweze kunoga kwa namna moja ama nyingine. Ikiwa ni majira ya usiku wa manane, DIAMOND_PLATNUMZ anaonekana akiwa amevalia kinguo fulani hivi, acha chini tu kibukta, lakini pia akiwa kifua wazi. LIZER pamoja na wake wa ubani wakiwa wanajumuika pamoja kuweza kukata keki na kuwalisha watu mbalimbali ambao waliweza kujumuika na wao kwenye sherehe hizi za mfanano wa tarehe ya kuzaliwa, sawa na ile ambayo kwa mara ya kwanza aliweza kuiona dunia hii. Kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza wakati wanasherehekea sherehe hii ambavyo mimi nimepata airtime ya kuweza kuviona. Nikasema hivi ni kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION pia kuweza kuipata nafasi ya kuweza kuviona. LIZER akiwa pamoja na crew nzima ya WCB wakati wanasherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa, kuna mambo kadhaa ambayo yamejitokeza ambayo mimi sina budi kuweza kushare pamoja na kila mwana HAS_BILLION. Mwana HAS_BILLION, unaambiwa wakati sherehe inafanyika, LIZER cha kwanza wamemsurprise kwa kuweza kushare picha ambayo ni ya kinanda ama keyboard ambayo imetengenezwa kwenye keki ambayo tunapata time ya kuweza kuitazama kama hivi ambavyo mnaitazama, ambapo LIZER unaambiwa amesherehekea siku ya mfanano wa kuzaliwa kwa kuweza kukata keki ambayo ni keki ya keyboard. Na tunatambua kwamba LIZER ni moja kati ya maproducer ambao hakuna DIAMOND_PLATNUMZ ambaye tunamuona bila uwepo wa LIZER ama bila kutajwa kwa LIZER, kwa sababu LIZER amekuwa ni producer namba moja kwa upande wa WCB, amekuwa ni producer pekee ambaye ametengeneza nyimbo nyingi za WCB, lakini pia amekuwa ni producer pekee ambaye anaonekana karibia kila sehemu ambayo WCB wanaenda, iwe ni ndani ya Tanzania lakini pia iwe ni nje ya mipaka ya Tanzania. Na LIZER, tunapomtaja LIZER basi tunataja industry nzima ya mziki wa WCB, akiwa kama producer ambaye amepewa kitengo cha producer mkubwa zaidi kwa upande wa WCB. Na tumekuwa pia tukiona namna ambavyo amekuwa akitumia bio yake ya mtandao wa Instagram. LIZER amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akishare na sisi namna ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anafanikisha ndoto ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Kwa upande wako pia mwana HAS_BILLION, ukipata nafasi ya kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa LIZER, basi unao uwezo mkubwa kukutana na hiki ambacho ninakutaarifu ya kwamba LIZER amekuwa ni mtu pekee ambaye amekuwa akitengeneza mambo makubwa kwa upande wa WCB, na amekuwa mtu pekee ambaye amekuwa akifanya WCB kuwa proud na kile ambacho kimekuwa kikijitokeza. Kwa upande wa mtandao mkubwa zaidi wa Instagram ule wa WCB, tukiachana na ule ambao umekuwa ukimilikiwa na Wasafi, yani lebo, tukienda kwa upande wa akaunti ambayo imeshare na sisi baadhi ya picha Utagundua ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakienjoy kwa namna moja ama nyingine. Na kwa upande wangu mimi nimeipata pia nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo kwa upande wa LIZER ameweza kushare na sisi moment ambazo amekuwa akizipitia. Hivi karibuni kuna tetesi kadhaa ambazo zilijitokeza mitandaoni na zilikuwa ni tetesi zilizokuwa zinazungumzia kwamba LIZER kuna uwezekano akaweza kupinduliwa na Pluto. Na mzungumzia tunamuita of course kwa jina moja tu, Zombie. Yani Zombie likiwa ndo jina ambalo amekuwa akilitumia kwenye mitandao yake mikubwa zaidi ya kijamii. Mwanzoni tumeona Diamond_Platnumz amekuwa na ukaribu zaidi na S2Kizzy aka Zombie kama producer pekee ambaye amekuwa akitengeneza midundo mikubwa zaidi kwa ajili ya kwake. Lakini pia tumeona Zombie amekuwa akitengeneza midundo mikubwa kwa ajili ya Zuchu. Tumeona pia Zombie amekuwa akitengeneza midundo mikubwa kwa ajili ya Rayvanny, bila kumsahau Mbosso, bila kumsahau Lava Lava, bila kumsahau pia Queen Darleen. Na of course pia amekuwa ni sehemu ya maproducer ambao amekuwa akifanya kazi nzuri kwa namna moja ama nyingine. Maneno yamekuwa ni mengi ambayo baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba huenda atakuja kuyafanya mapinduzi makubwa ambayo we never seen before. Lakini kadri muda ambavyo umekuwa ukisonga, pia tumekuwa tukishuhudia namna ambavyo amekuwa akifanya na kupambana, lakini pia imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba huenda kwa namna moja ama nyingine mapinduzi yatakuwa ni makubwa kwa upande wake. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba Zombie atakuwa ni mrithi wa LIZER, lakini kadri muda ambavyo inazidi kusonga pia tunaona kwamba LIZER ameendelea kushikilia usukani wa kuwa producer namba moja kwa upande wa WCB, wa kuwa producer ambaye amekuwa akitengeneza midundo mikubwa zaidi ambayo hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuja kuwa mrithi kwa upande wa LIZER. LIZER ataendelea kuwa producer ambaye anaaminika, ataendelea kuwa producer ambaye anapewa kipaumbele kwa upande wa WCB, na ataendelea pia kuwa producer ambaye atakuwa anaangaliwa kwa namna moja ama nyingine kama producer namba moja kwa upande wa WCB. Kazi yangu mimi itakuwa ni kukusogeza karibu na update ambazo nitakuwa nimezipokea, na itakuwa ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki kwa kila mwana HAS_BILLION. Nikusisitize kuendelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Mimi kazi yangu itakuwa ni kukuweka karibu na habari hizo. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wetu wa kwanza kupokea update ambazo tutakuwa tumeziweka hewani. Tukutane hapo baadaye like this.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,